Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza matokeo yaliyopita Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club, vile ambavyo kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unapigwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 2026 pale New Amaan Complex, Yanga akipaita Guantanamo akiutumia kama uwanja wao nyumbani, na matokeo hayo yanaathiri vipi kuelekea mchezo wa dabi? Basi maoni yako pia ya msingi sana. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic, na hapa tuko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Dhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color. Ibrahim AMBOKILE, mambo vipi kaka?
Nashukuru Mungu niko vizuri.
Jana bwana tumeshuhudia bwana goli 5-0 JKT dhidi ya Young Africans. Watu wakutegemea kuona Young Africans ikipata goli 5 chuma cha Mjerumani, lakini kilichotokea Young Africans amewini goli 5, mkono mmoja juu.
Kwanza kwa upekee mkubwa niseme tu kwamba JKT Tanzania kilichoiponza ni kutoiheshimu Yanga. JKT Tanzania iliona Yanga ya kawaida. JKT Tanzania ilitembelea upepo wa watoa maoni maarufu kama wadau wa michezo kwamba Yanga imeshuka kiwango, kitu ambacho sio cha kweli. Ahmad Ally ukimsikia hata yeye anakwambia discipline ilikuwa mbovu. Sawa, wao walijua ndio kukutana na KMC, kwa wakaya wameingia kichwa kichwa kwa Young Africans. Yanga ilikuwa iko bora katika maeneo yote, JKT Tanzania ilikuwa iko hovyo kwenye maeneo yote, na ndio maana Young Africans wakaisoma game ya JKT. Wamekuwa na viungo wengi katika eneo zima la katikati. Wanachokuwa nakifanya yani ni kuwafunga magoli ya kila aina. Yanga kwenye mechi ya JKT imefunga magoli ya katikati, imefunga magoli ya pembeni. Sawa? Hii yote kwa sababu gani? Wakati unajiandaa kujilinda katikati, wanashambulia wide. Na ndio maana kuna muda ulimuona mtu kama Dube sometimes anatoka wide anakuja deep. Wewe ushachanika msamba. Katikati pako peupe, wanakuchana. Unaelewa vizuri? Kwa JKT Tanzania imefungwa na Yanga kono la nyani TMK wanaume ni kwa sababu ya kukosa nidhamu ya kuiheshimu Yanga. JKT Tanzania imeponzwa na wadau wa michezo ambao walisema Yanga imeshuka kiwango. Kumbe Yanga haijashuka kiwango. Yanga inagawa dozi kulingana na hali ya mgonjwa. Ana mafua, ana COVID au ana VVU. Unaelewa vizuri? Kwa ndicho ambacho walichokifanya Young Africans. Wanakupa dozi kulingana na ulivyokuja. Ukija kwa heshima ndo yale ya Namungo. Ukija wazi yale ya JKT Tanzania. Watu wanahoji kwamba hukutegemea hii Yanga kuifunga JKT Tanzania goli 5. Hebu tuulizane hapa. Hii JKT ni timu ya aina gani isifungwe 5 na Yanga? Kwa ubora upi waliokuwa nao JKT Tanzania wasifungwe na Yanga? Lakini Young Africans kushinda goli 5 sio kwa JKT tu na sio mara ya kwanza. Hii Yanga ambayo imefunga Simba goli 5 hapa. Hii Yanga imefunga Simba goli 5.
Wana Simba ndo wanapokasirika sasa.
Ndio uhalisia. Unaposhangaa we JKT kufunga goli 5, mbona Simba ilifunga goli 5? KMC ilifungwa goli 5. Si ndio? Na timu nyingine kuna msimu Yanga ilitembeza kichapo cha goli 5 ambapo na Simba ikiwemo. Unaelewa vizuri? Sikilizeni. Watu wanaipotosha Simba hawaisaidii. Unaelewa vizuri? JKT Tanzania ilikuwa ina sifa ya kufungwa goli 5. Unaelewa vizuri? Hawa hawa Yanga bila Pacome hamna kitu. Mmeona? Pacome jana akacheza.
Kuwepo.
Ndio tunaulizana hapa. Yanga bila Pacome imeshinda. Si ndio nawaambia? Kuna mechi ambazo Yanga imeshinda Pacome hajacheza. Imeshinda na Namungo. Imeshinda idadi kubwa ya magoli. Sawa? Dhidi ya JKT ambayo ilikuwa ni kinara kwenye msimamo, licha kwa ilikuwa na michezo mingi. Lakini imeshushwa. Tembo alikaa juu kwa muda tu.
Wewe ushasikia tembo akapanda juu ya mti? Haiwezekani, sio chui huyo. Kwa Yanga Africans wamekaa pale kileleni. Kutoka pale Yanga Afrika, kutoka pale. Subutu yako.
Yaani Yanga kushuka kileleni mtiti.
Haina mashindano ya kimataifa Yanga Africans. Haina msongo wa mawazo wowote. Wewe una timu ya kuitoa pale juu timu gani? Ndio nakuuliza wewe hapa. Kwa sababu mpaka dakika michezo sawa gepo la alama 5. Unaelewa vizuri? Unaitoaje Yanga kule juu? Kule juu unaitoaje? Kwa kipigo kile watu wasishangae. Yanga kutoa dozi nene kama hii sio mara ya kwanza. Mbona kushangaa kwa Mashujaa? Unaelewa vizuri? Tuondokane zile mentality kwamba Yanga ikishinda goli nyingi GSM ananunua mechi. Kwa hiyo niwaulize swali hapa. Yanga ilipoifunga Simba goli 5, GSM alinunua mechi? Kuna muda ukiona mtu akujibu. Sawa, ukiona mtu akujibu chochote inabidi ujiongeze. Hawa wanaosema GSM ananunua mechi wanampa promo bila wao kujua. Na anawashukuru sana taarifa nilizokuwa nazo. Sana GSM anawashukuru sana.
Kwa hiyo Yanga hivi sasa inatakiwa kushinda idadi ya goli ngapi bwana chuma cha Mjerumani? Maana goli nyingi kama hivyo watu wanasema inanunua mechi. Goli moja imeshuka kiwango.
Watu ni ulimbukeni wa mpira. Kuna watu walienda mbali sana kwamba kocha wa Yanga hana mbinu, kocha wa Yanga hafai, eti kwa sababu kapata goli moja dhidi ya Namungo. Mimi nikasema kocha Mgunda anapaswa kupongezwa. Kwa nini? Mgunda aliheshimu Yanga. Unaelewa vizuri? Alijua kabisa hawa watu hawa wameigonga Simba mara 6 mfululizo, nikiingia kichwa kichwa kuna kono la nyani. Akaja akacheza kwa discipline. Kocha Juma Ramadhani Mgunda akacheza kwa discipline. Lakini kama angeingia kichwa kichwa, wauaji wa kusini wangejua wao wenyewe huko huko Ruangwa Lindi huko. Lakini walikuja kwa adabu. Unaelewa vizuri? Yanga ukijwa kichwa kichwa utafeli. Na baada ya Yanga kushinda JKT Tanzania hakuna hata mmoja akasema Yanga kiwango kimeshuka. Umemsikia kwamba kocha hafai, mbinu zimefeli? Umemsikia? Kwa hiyo watu waache mihemko, waujue mpira. Kwani Barcelona haifungwagi? Madrid haifungwagi? Man City, Liverpool. Wewe ushasikia mashabiki sasa kocha kiwango kimeshuka aondoke? Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Jambo la msingi nalo hapa moja. Katika mashindano ya kimataifa, timu ambayo imepata kipimo sahihi ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ni Yanga.
Yaani timu iliyopata kipimo sahihi.
Cha ushindani ni Yanga. We kama unaona alama 8 za Yanga chache, we tungekuweka kwenye kundi la Yanga ungepasuka mechi zote. Kwa nini nakwambia hicho kitu? Yanga imecheza na timu ambayo namba 1 ya Afrika kwenye kundi lake, Ahly. Imecheza na timu ambayo inatoka kwenye ligi nambari 1 Afrika. Yanga imecheza na timu ambayo namba 2 ligi yake Afrika, Morocco nazungumzia hao ambao wameandaa AFCON. Sawa? Unakuja kuwacheki Algeria. Sio watu wa kawaida sheke. Kwa Yanga imepata kipimo sahihi cha kiushindani. Kwa hivi vipigo unavyoviona hivi vitaendelea. Kwa nini? Yanga imepata kipimo kikubwa kuliko Simba. Ligi ya Angola na kwetu ipi iko juu? Ligi ya Tunisia na kwetu ipo juu ipi?
Jinsi na ligi kuu Tanzania bara.
Angalia kwenye mnani pale. Ligi ya kwetu sisi na Mali, ipi ligi iko juu?
Kote ipo juu.
Ndo fact hiyo ambayo nakuletea. Wewe lete maoni lakini nakupa fact. Yanga ndio timu pekee nchini Tanzania ligi ya mabingwa msimu huu imepata ushindani wa kutosha michuano ya CAF competition kwenye klabu kuliko timu yoyote.
Kwa kuna mbele nguvu ambayo wametoka nayo Champions League ndio wanaiapply ligi kuu.
Haya wanaoyafanya, kwanza kucheza kwenye kundi la Yanga ilihitaji uwe na maarifa na ubora na nguvu kweli kweli. Lile kundi ilikuwa hakuna mechi nyepesi pale mpaka mechi ya mwisho, uongo kweli? Lakini kuna mechi watu wameshinda mabonanza. Yaani watu wanacheza uwanjani kama kwenye godown. Kocha akiongea unamsikia huko, VIP unamsikia. Unaelewa vizuri? Huo ndio utofauti. Sawa?
Ushindani ambao Yanga wameupata kwenye kundi lake ligi ya mabingwa ni tofauti na Simba. Fact hiyo. Umecheza na Ahly, timu namba 1 Afrika, ligi yake namba 1 Afrika. Morocco ligi namba 2 Afrika. Competition ya ligi ya Morocco tofauti na ya kwetu. Uongo kweli? Competition ya ligi ya Algeria tofauti na ya kwetu. Algeria na timu ngapi kule? Nao aliingiza timu 4 wa kawaida wale. Sasa kumbe nini? Sawa na Angola, sawa na Tunisia, Sawa na Mali? Hapana. Sawa na sisi? Hapana. Kwa unakuja kuona Yanga imepata kipimo sahihi. Kwa hizi dozi hizi ni mapema sana kusema kocha fulani hafai. Hapana. Pedro hafai. Watu leseni si una.
Nani sana leseni?
Hao wanaosema. Si unaelewa vizuri? Yaani umeshajua kupanga panga tu vitu vyako huko, kocha fulani hafai. Sikiliza, sikiliza. Wewe unayesema kocha hafai, hujawahi kutuaminisha kwamba kuna timu umepewa umeenda kufundisha. Unaelewa vizuri? Kila mchezo na approach yake na mahitaji yake. Niliwaambia juzi wakati tunanioja, nikasema Yanga wanatunza energy yao. Niliwaambia, mnakumbuka? Yanga wanatunza energy. Subiri huko.
Sasa hivi Chuma, makocha akikosea tusiwachambue tena.
Inategemea, lakini lazima uangalie huyu kocha mazingira yake katika timu yakoje. Mfano Beka, kocha wa Simba, kuna maingizo mengi ya wachezaji. Naye pia ni mgeni kwenye mazingira. Wanapaswa kukaa pamoja, waanze kuelewana. Ndio maana nikasema Simba ina wachezaji wazuri ila hawachezi kitimu. Unaelewa? Yaani sasa na gololi ndani ya mtungi wa baskeli hakuna grisi, zinaanguka anguka kila mmoja na kivyake. Kwa nini? Hakuna grisi ya kuzifanya zile gololi kwenye mtungi wa baiskeli zitulie mle zipangane ili mzinga utembeze pede. Sio, unanielewa? Ndicho ambacho kilichopo. Kwa hata kwangu kusema kwamba kocha fulani Beka hafai, tumpe muda. Ila manake kumpa muda kunahitaji uvumilivu. Aweza kagongwa Zanzibar huko. Mna uvumilivu huo?
Chuma cha Ujerumani sasa hivi wanayanga wanatamba sana na Depu bwana. Depu mechi chache goli nyingi pia.
Depu kwangu mimi ni mshambuliaji mwenye uwezo bora wa kunusa hatari. Katika ligi yetu hii Depu atatusumbua sana. Na wasipoangalia Depu ambaye ameingia dirisha dogo anaweza kaa top scorer wakiendelea kuzubaa. Depu anajua kukaa kwenye nafasi, ana nguvu, ana spidi, analijua goli, anapiga miguu yote. Ogopa sana huyo mtu. Anajua kupiga miguu yote. Sawa, sio feni ya mapokezi.
Yaani mapokezi ndio inakuwaje?
Iko panga moja tu hivi. Haiharibu mafaili ya sekretari. Unaelewa vizuri? Kwa ana hivyo vitu. Sasa na mchanyato wa wachezaji wa Yanga katika kuweza kutengeneza nafasi. Yanga ndio timu pekee ambayo inatengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote na kuzitumia. Unabisha twende kwenye scoreboard kule. Yanga inaongoza kwa goli ngapi? Yaani Yanga ina goli ngapi kwenye msimamo? Ndio utakuja kubishana mimi. Unaelewa vizuri? Kwa Depu anatupa kitu. Depu amewa prove wrong wote watembelea takwimu. Nilisema kuna mchezaji unaweza ukamsajili hana namba, lakini uwezo wake wa kucheza kiwanjani una manufaa kwa timu. Niliwaambia mpira sio takwimu tu, umefunga magoli 100 kama ulikuwa mimi penalty ya kumwaga. Unaelewa vizuri? Lakini uwezo wa kucheza mchezaji kiwanjani, kujumuika na timu kama inashambulia, sawa, yukoje? Ndio huyu Depu sasa. Hivi ana goli ngapi? Umeona kazi hiyo? Yaani ana goli zake 5 na assist naye anazo. Umeona hicho kitu? Hapo bado. Akishageuza na mtani anakuja na mechi nyingine. Depu mmoja kati ya washambuliaji wazuri, tumpe muda. Ndio nikasema tusimkatie mtu tamaa. Tumpe time. Takwimu za namba sio sahihi. Alikuja hapa Fred Kublan Michael. Alikuwa na goli za kumwaga kutoka ligi ya Zambia huko. Huku ilikuwaje huko? Hamna maajabu.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo, na pointi ya msingi, maoni yako tuachie hapo chini. JNR Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa sana, na Karibu sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, upate huduma poa, huduma safi kabisa kutoka kwa wahudumu wetu. Fika leo Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi, au pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuko pale Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Tuko pia Mikwambe pale Maliasili na tupo pale Tuangoma kwa Sako. Instagram page @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Nenda kwenye peji zetu jionee wateja wetu wakipendeza, lakini ujionee wahudumu wetu wakitoa huduma bora kabisa, na utaona pia mandhari nzuri ya saluni zetu zote. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo. Fahari yetu ni kuona ukija kufanya huduma na unapendeza. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.